Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokaa na Mungu aliye zaidi ya unachokijua, lazima usiweke utaratibu wa kupokea majibu. Usiweke utaratibu wa kuinuliwa kwako. Yeye anao utaratibu kwa sababu yeye ni zaidi ya unachokijua. Na ndio maana huyu mtu aliposema sina wa kunitia birikani, Yesu alipoangalia akasema, inuka, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaziondoa akili zilizokuwa zimezama kwenye lile birika. Alikuwa anaondoa ufahamu uliozama kwenye ile birika, ya kuwa nikishafika mimi ni zaidi ya birika unalolijua, nikishafika mimi ni zaidi ya unachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauhitaji utaratibu wa kanisa lako, hauhitaji utaratibu wa dhehebu la kwako. Yesu akishakuwa ndani yako, yeye anasimama kuwa huo utaratibu. Na ndio maana aliposema inuka, jitwike godoro lako uende, wakuu wa makuhani na wazee wa kanisa wakaanza kusema, mbona huyu anaponya siku ya Sabato? Yeye alikuwa zaidi ya Sabato, yeye alikuwa zaidi ya siku ya Sabato inayowazuia kuponya, inayowazuia kufanya cha Bwana, inayowazuia kuinuliwa, inayowazuia kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoamua kumtumikia Mungu aliye hai, lazima ujue yeye ni zaidi ya unachokijua. Unachokijua haijalishi kina ugumu wa namna gani. Unachokijua haijalishi kimekuzuia siku ngapi. Unachokijua haijalishi kimetenda nini kwa ndugu za kwako. Unapokuja na Bwana aliye hai, amekuandaa kuwa zaidi ya unachokijua. Amekuandaa kuwa zaidi ya kilichowazuia ndugu zako. Amekuandaa kuwa zaidi ya wanachokijua ndugu zako. Wanachokijua ndugu zako ni sehemu ndogo sana, lakini yeye amekuinua zaidi ya hicho, lakini yeye amekupandisha zaidi ya hicho, lakini yeye anakuinua zaidi ya hicho, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kutuinua kuwa zaidi ya mahali tunakoelekea. Haituinui kuwa chini ya mahali tunakoelekea. Neema ya Mungu inatuinua kuwa zaidi ya kile tunachokijua. Na ndio maana tunaenda kwa wagonjwa. Ule ugonjwa uliowatesa wengine, kwako wewe ukiweka mkono unaondoka. Manake wewe ni zaidi ya ugonjwa. Ile namna aliyonayo ndio anayowatengeneza watu wake. Ile namna aliyonayo ndio anayoiandaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuandae ili ukawe dhaifu kwenye ugonjwa. Lazima ugonjwa uwe dhaifu kwako. Mungu akuandae ili ukawe dhaifu kwenye uchumi. Lazima uchumi uwe dhaifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kitabu cha Maombolezo anasema mtu angetoa mali zake zote badala ya upendo angezarauliwa. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unatawala vyote. Upendo wa Mungu ni zaidi ya mali unazozijua. Upendo wa Mungu ni zaidi ya mume unayemjua. Upendo wa Mungu ni zaidi ya mke unayemjua. Na ndio maana tunapofika kwenye nafasi ya Mungu, kama ni mke anakaa pembeni kwanza, kama ni mume anakaa pembeni kwanza, anasimama Bwana kwenye hilo eneo. Na ndio maana maandiko yanasema anayempenda baba au mama au mke au watoto kuliko mimi hanistahili. Anaposogea yeye ni zaidi ya watoto tuliowazaa, yeye ni zaidi ya wazazi wa kwetu wa mwili, yeye ni zaidi ya mabosi zetu wa ofisini, yeye ni zaidi ya tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hutakiwi kukosea kwa sababu tabia basaji kama. Na ndio maana nilikwambia unapomtumikia Mungu aliye hai hakuna neno kwa sababu. Yeye ndio sababu ya ushindi wako. Yeye ndio sababu ya uzima wako. Yeye ndio sababu ya ukamilifu wako. Usije ukajitetea ukasema kwa sababu. Sema ni uzembe wangu kama umekosea. Kama sema ni ujinga wangu kama nimekosea. Sema ni upumbavu wangu kama umekosea. Usije ukajitetea. Kwenye nafasi ya Mungu hakuna kujitetea. Kwa kuwa yeye anapokufundisha, hakufundishi uwe kama waliopita, hakufundishi uwe kama uliowaona, hakufundishi utembea kwenye njia za kwao. Unatembea kwenye njia ya kwako ambayo ndani yake hakuna udhaifu, ambayo ndani yake hakuna magonjwa, ambayo ndani yake hakuna laana, ambayo ndani yake hakuna aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapomtumikia Mungu aliye zaidi ya tunachokijua, na wewe unakuwa zaidi ya unachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe zaidi ya watu unaowajua, lazima usimame na Mungu aliye hai. Kama hujatembea na Mungu aliye hai, huwezi kuwa zaidi ya unaowajua. Utatishwa hata kachumba kako kenyewe, inawezekana mwezi ujao Mungu utatishwa.
Utatishwa labda anaenda kuwa chizi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atakutisha. Tunapofika kwenye nafasi ya Mungu aliye hai, hatutishwi na chochote, kwa sababu tunatisha chochote. Na ndio maana anasema alitufanya kwa sura yake na kwa mfano wake ili tuweze kutawala vyote. Tunapofika kwenye eneo la Mungu tunatawala vyote. Tunapofika kwenye eneo la Mungu ni Mungu peke yake anatisha. Baada kutoka kwa Mungu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio una sura yake na mfano wa kwake. Kwa hiyo hutakiwi kutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kubabaishwa. Wewe ni zaidi ya vyote unavyovijua. Wewe ni zaidi ya vyote unavyovifahamu. Wewe ni zaidi ya vyote ulivyowahi kuona. Na ndio maana hutakiwi kubabaishwa na ulichokiona. Hautakiwi kubabaishwa na ulichokiona. Hutakiwi kubabaishwa na unachokijua. Hautakiwi kuyumbishwa na unachokijua. Ambacho haujakipata, hicho kina heshima yako. Yeye ambaye hajaonekana, yeye ambaye ana heshima ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kwa kitabu cha Danieli 3, mfalme akasema ni Mungu yupi? Kwa sababu alikuwa hajamuona Mungu wa namna hiyo. Ni Mungu yupi atakayeokoa na tanuru ya moto na mkono wa kwangu? Kwani kwa sababu alikuwa hajaonana, hajawahi kumuona Mungu kama huyo. Sasa hao waliokuwa wanajua Mungu ni zaidi ya mfalme, Mungu ni zaidi ya tanuru ya moto unayejua wewe Farao, wakamwambia ujue mfalme, Bwana atatuokoa na mkono wako na hiyo tanuru yako ya moto. Walijua Mungu wa kwao ni zaidi ya tanuru ya moto. Walijua Mungu wa kwao ni zaidi ya mkono wa mfalme. Hivyo ndivyo unavyopaswa kujua. Hivyo ndivyo anavyojitokeza kwako. Hivyo ndivyo anavyokwenda kuonekana kwako. Hivyo ndivyo anavyokwenda kutokea kwenye huduma yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu neema ya Mungu inamleta Mungu kwa kiwango cha zaidi ulichojifunza, kwa kiwango cha zaidi ambacho wewe haujamjua. Na ndio maana huyu jamaa alijua uponyaji wake uko kwenye birika. Uponyaji wake upo kwenye birika. Akamwambia hainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuuliza hata jina lake anaitwa nani, akaondoka. Wanamuuliza aliyekuambia ujitwike godoro nani, akasema simjui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakujishughulisha na kuuliza jina la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alijua amri imetoka, kazi yake ni kutimiza alichotakiwa kutimiza, maswali baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna vitu Mungu anaposema jifunze kufanya, maswali baadaye. Ulize Mungu, kwa nini ulisema nifanyie hivyo kisha kuwa umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hii ni sauti ya Mungu, kazi yako ni kufanya ili kitokee. Usije ukachelewesha muda, usije ukashindwa kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu wetu ni zaidi ya kile tunachokijua. Tuliona kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 4. Nasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu kabla sijaanza kusoma maandiko. Marko sura ya 4. Aliyefika pale anaweza akasoma. Nilisoma na watu ndani. Marko sura ya 4, tuone pale ilikuwa inasemaje. Mliokuwepo mnaweza kusoma. Marko sura ya 4. Jamani, humu ndani hakuna wasomaji.
Mstari wa ngapi?
Soma uliyefika.
Amina, nitasoma. Siku ile, Marko 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. 36. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia hapa, hao watu walikuwa wanasafiri na Yesu kama ambavyo wao wanasafiri kwenye maisha haya. Wakati wanatembea na Yesu mle kwenye maji, maandiko yanasema upepo ukavuma. Baada ya upepo kuvuma, Yesu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu wetu ni zaidi ya unachokijua, kwa sababu unachofikiri wewe kinaua hakiui kwa watu walio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unachofikiri wewe kinaweza kuharibu maisha yako, hakina uwezo wa kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wanafunzi walikuwa wanahangaika wakati Yesu amelala. Wanafunzi walikuwa wanahangaika wakati Yesu amelala. Baadaye wakamfuata wakamwambia, si kitu kuona tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize, ukishakuwa na Mungu unakuwa zaidi ya hicho unachofikiri kinaweza kuwa, kwa sababu wewe ni zaidi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa unaye Mungu unaitawala mauti. Ndio maana Yesu anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Wewe ni zaidi ya mauti. Mauti haiwezi kuingia mahali wewe ulipo. Haijalishi ni uchawi, haijalishi kwa uganga, haijalishi kwa majini, kwako wewe haiwezi kuingia mauti, kwa sababu unaye aliye zaidi ya tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema Yesu alikuwa amelala. Kwa nini? Kwa sababu kwake mauti haiwezi kuingia mpaka yeye ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huoni kuwa tunaangamia? Yesu akaambia, akaondoka akaukemea upepo, akaikemea bahari. Maandiko yanasema kukawa shwari kuu. Akauliza, bado hamna imani? Aliye na imani hahangaiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine upepo, watu wengine upepo tu umerusha takataka huko juu ti. Unakuta mtu anakemea kwa jina la Yesu. Ni woga. Bwana Yesu asifiwe. Ni hofu. Kwa nini? Ni hofu ya kutokumjua Mungu aliye naye. Adui kama anakufuata wewe hawezi kuja kwa kishindo. Adui kama anakufuata wewe hawezi kukufanya wewe uamke. Anaitafuta hofu yako. Kwa kuwa utakapoingiza hofu, maandiko yanasema hofu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hata muuaji hakwambii nitakuua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakwambia nitakuua, anatafuta hofu. Aingize dhambi ndani yako, aingize ubaya ndani yako ili akufae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema akatoka akaukemea akawaambia bado hamna imani. Aliye na imani anatulia. Aliye na imani anaweza kunyamaza kimya na mambo yakaendelea. Kwa kupiga kelele ni ishara ya kupungukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na imani amesimama ametulia, kwa sababu cha adui hakiwezi kuingia alipo, kisichopaswa hakiwezi kuketi alipo, kisichotakiwa hakiwezi kuingia kwenye maisha ya kwako. Uwe zaidi kwa jina la Yesu. Bwana kufanya kuwa zaidi na unavyovijua vinaua. Bwana kufanya kuwa zaidi na unavyovijua vinaaibisha. Bwana kufanya kuwa zaidi na unachokijua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Maandiko anasema akaukemea, akauliza hamna imani bado? Maandiko anasema wakamakamaka, wakaanza kujiuliza huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikula naye, walikunywa naye, lakini hawakumjua. Waliishi naye, lakini hawakumjua. Walimsikiliza, lakini hawakumjua. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni zaidi ya unavyomuona, na ndivyo anavyolifanya kanisa, na ndivyo anavyowafanya watu wake. Hakuweki kwa muonekano ulio nao. Una kitu ambacho ni zaidi ya muonekano ulio nao. Una kitu ambacho ni zaidi ya elimu ulio nayo. Una kitu ambacho ni zaidi ya muonekano unaoonekana. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu anaposema atakaye kukataa amenikataa mimi, manake kwa lugha nyingine anakutengeneza kwa namna ya kwake. Namna ya kwake yeye hawakumjua, hata walioketi naye hawakumuelewa, hata walioketi naye. Nisikilize, kanisa sio kitu cha kutabiriwa ovyo. Kanisa ni mtu ambaye leo unaweza ukamwona kwa muundo huu, kesho ukamkuta ni moto, kesho kutwa Simba. Kesho kutwa ukamkuta ni neno, kesho kutwa ukamkuta ni uzima wa mtu, kesho kutwa ukamkuta ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hatutembei kwenye muonekano wanaotujua. Mambo makubwa hayatokani na unachokijua. Mambo makubwa yanaanzia kwenye hicho ambacho hakijajulikana, hicho ambacho hakijatokea ndani yako, hicho ambacho kimebeba heshima yako, hicho ambacho kimebeba utume wako, hicho ambacho kina huo wito wa kwako. Na ndio maana anasema wakabakabaka, wakasema huyu ni nani? Walijijua ya kuwa, tulijua tunamjua hatujamjua, tulijua tunamuelewa hatujamuelewa, tulijua tunamfahamu hatujamfahamu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Yale ambayo hawajayaona watayaona yakitokea, watayaona yakitokea. Yale ambayo hawawezi kuyatenda wao wataona ukitenda, wataona ukifanya. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, neema ya Yesu Kristo iunganike na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Na ndio maana unapotembea usipende sana kutumia unachokijua peke yake. Mwambie Mungu, nahitaji jambo jipya. Umesema unaniinua utukufu hadi utukufu. Utukufu niliouona jana sio nitakaoona leo. Ufahamu niliotembea nao jana sio nitakaotembea nao leo. Wale niliokutana nao jana sio nitakaokutana nao leo. Kwa kuwa wewe ni Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe usiye na mwisho. Hivyo ambavyo huduma yangu haina mwisho, hivyo ambavyo kipawa changu hakina mwisho. Walichokijua leo watakiona kipya kesho. Waliokiona leo wataona jambo jipya kesho. Mambo mapya yazaliwe ndani yako, mambo mapya yazaliwe ndani yako, ufahamu mpya uzaliwe ndani mwako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Kulikuwa kuna kitu ambacho kimejificha hata wanafunzi wa Yesu hawajui.
Amen. Amen.
Kuna kitu kipo ndani yako hata wazazi wako hawajui.
Amen.
Nisikilize. Mzee Yakobo hakumjua vizuri Yusufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema wakati Mungu anasema na Yusufu, babake akasema ina maana mimi na ndugu zako na mama yako tutakuinamia wewe.
Amen.
Alikuwa na kitu ambacho hata babake hakijui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapotuokoa anawekeza vitu ambavyo hata ndugu zako hawajui kama vipo.
Yes. Amen.
Hata wazazi wako wakati mwingine hawezi kujua. Haijalishi walikulea wanakujua kwa namna wanayokujua, hawajakujua zaidi. Maandiko anasema wakajiuliza, wakasema huyu si mwana wa seremala. Walimjua mwana wa seremala, lakini anayejitokeza sio yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana kunyanyua zaidi ya jina ulilotoka nalo kwenye ukoo wako, zaidi ya jina ulilotoka nalo kwenye familia yako, zaidi ya huduma uliolelewa na baba yako. Bwana kuinua kwa jina la Yesu. Bwana kuinua kwa jina la Yesu. Bwana kuinua kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Neema ya Mungu haitupeleki kwa namna ile ambayo wanao tunaowajua.
Yes. Amen.
Sikata keka ikeba kideba jekosakaya basaka. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, unaweza ukaona kwenye ile sura ya pili maandiko utaona kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Maandiko yanasema Elisha akamwambia kama roho yako isivyo. Inawezekana hata Elia hakujua ya kuwa Elisha amekwisha chukua roho yake. Inawezekana hata Elia hakujua ya kuwa Elisha anajua kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo wasiojua wengine yanatokea kwako. Uko ufahamu wa Bwana unazaliwa ndani mwako. Iko hekima ya Bwana ambayo haijaonekana. Hapa sakata kata sakalapako. Mungu anakusudia kukunyanyua, kukufanya sio wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Pako Pasaka. Haijalishi jana walikuzuia, haijalishi mwaka jana walikuzuia. Pasaka iko neema ya mwezi wa tatu. Yeye aliyetoka kwenye kaburi, yeye aliyetoka kwenye kaburi isiyo na mlango, anakuinua zaidi ya adui zako, anakuinua zaidi ya adui zako, Ajili ya kukufanya kuwa zaidi. Mungu akupeleki mahali ambapo wewe utakuwa kiroboto. Mungu akupeleki mahali ambapo wewe utakuwa kisigino. Mungu anakupeleka mahali ambapo wewe utakuwa kichwa. Na ndio maana wote aliokutana nao Yusufu alikuwa kichwa chao, alikuwa ufahamu wao, alikuwa zaidi aliyokutana nao. Wewe ni zaidi utakaokutana nao. Mungu akuandae ili ukikutana nao ukae chini, ukikutana nao uwe juu. Sema sita rapasata rapakako rapasite rapa rapabasakata rekasakate rekomakate yaliyakuondoka. Kuna baba zako wakubwa, kuna kijijini kwenu ulikotoka, kuna kwenye familia yenu ulikotoka. Lesapasile basaka, unapotaka kwenye madhabahu ya Bwana lazima wajiulize maswali ya kuwa huyu si yaya yule ambaye tulimloga juzi, ambaye ndugu zake wanakufa kila mwaka, ambaye ndugu zake wanaharibikiwa kila mwaka. Maana wataona kuharibikiwa kwako, maana wataona kufa kwako, maana wataona kufilisika kwako, maana wataona kuishiwa kwako, maana wataona wao kutawaliwa. Hautatawaliwa na ubaya, hautatawaliwa na laana, hautatawaliwa na riziki, hautatawaliwa na shida. Wewe unatawala. Neema utawala iwe juu yako, neema kumiliki iwe juu yako, neema kuwa juu iwe juu yako. Pokea uwezo kwa jina la Yesu, pokea uwezo kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Alivyo Yesu ndivyo tulivyo. Alichonacho Yesu ni mali yetu.
Amen.
Kwa hiyo tabia alionayo Yesu ni tabia ya kwetu.
Yes.
Na ndio maana unaposimama kwenye nafasi yake, wewe ni zaidi ya kile walichokuwa unakijua, ya kile walichokuwa unakiona, ya kile walichokuwa unakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia usije ukajiunganisha na watu walioshindwa ukafikiri kwako kuna kushindwa. Usije ukajiunganisha na watu ambao wamekata tamaa ukafikiri na kwako kuna kukata tamaa. Wewe ni nguvu ya kwao, na ndio maana nguvu iliyoko ndani yako kwa ajili ya kuviinua vinyonge, kwa ajili ya kuwatangazia mateka uhuru wa kwao. Wewe sio mateka wa shida, wewe sio mateka wa wachawi, wewe sio mateka wa waovu. Kazi yako ni kuwafungulia. Ikiwa alimfunga babu, wewe utamfungulia. Ikiwa alimfunga bibi, wewe ni ufunguo wake. Ikiwa alimuumiza shangazi, wewe ni uzima wa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuokoa. Usitembee kwenye mitembeo yao. Ile mitembeo yao ni ya kwao. Uko mtembeo wa kwako wa kiutumishi, uko mtembeo wa kwako wa Kristo aliye hai. Utakapotembea wewe muone Kristo, utakapotembea wewe muone Bwana, utakapotembea wewe waone kazi za adui zikiharibika, waone uganga wao ukiharibika, waone laana yao ikifutika, waone umasikini wao ukiondoka. Uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu Nazareti.
Yes.
Neema tulio nayo sio ya kawaida, haizoeleki, haizoeleki, wala haikuweki leo ndio iwe kesho yako.
Amen.
Leo yako ni nyingine na kesho yako ni nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana anayekuangalia leo atakutana na kesho yako mpya, atakutana na baadaye yako mpya.
Oh yes.
Aliyekukalili leo ya kuwa nilimwacha anauza mandazi, atakuja kuomba ajira. Yesu asifiwe. Aliyekukuta unafanya kazi kwa watu, atakukuta neema ile imekuwa ya kwako. Waliokuwa wamekufanya kuwa mtumwa, wamekuwa watumwa wa kwako. Waliokuwa wamekufanya kuwa masikini, wanaomba msaada kwako. Waliokuona haufai, wataona unafaa. Tunageuza mchana wa leo, tunageuza mchana wa leo kila ubaya waliokusudia kwenye maisha yako, kila aibu waliokusudia kwenye maisha yako, tunageuza kwa jina la Yesu, tunaigeuza kwa jina la Yesu. Haitakuwa ya kwako, haitakuwa ya kwako, haitakuwa ya kwako. Hiyo laana haitakuwa kwako, hiyo umasikini hautakuwa kwako, hiyo aibu haitakuwa kwako. Wewe ni wa juu tu, wewe ni wa juu tu, wewe ni wa juu tu, wewe ni wa juu tu. Uinuliwe kwa jina la Yesu, wa juu kwa jina la Yesu, wa juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa chini wala uzao wako. Wao Watakaa chini, wao ndio watalia, kwa sababu huu sio muda wa wewe kulia.
Yes. Amen.
Muda wa wewe kulia ulikuwa wakati ule haujaokoka, wakati ule ambao hauna Yesu.
Amen. Yes.
Sasa ni muda wao watalia.
Yes.
Sasa ni muda wao watajuta.
Yes.
Sasa ni muda wao watajuta. Kwa nini tulimtendea haya? Kwa nini tulimtendea haya? Maandiko yanasema wazi, aliyekuwazia mabaya atamrudia. Neema ya kurudi kwa yule hayarudi kwako. Yamrudie adui yako kwa jina la Yesu. Magonjwa haya mrudie adui yako kwa jina la Yesu. Misiba ikawe juu ya adui zako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio maana tunatembea kwenye ile neema inatupeleka juu, haitupeleke chini. Na ndio maana nilikwambia napenda kumtolea mfano Yusufu, kwa sababu kila alikoenda alikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Misri nzima akawa juu, hakuna ambaye alikuwa anafaa kama yeye. Hivyo ndivyo itakavyokuwa ofisini kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa shuleni kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye ukoo, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye familia yako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye kabila lako. Hapatakuwa na aliye kama wewe, hapatakuwa na aliye kama wewe, hapatakuwa na aliye kama wewe, hapatakuwa na aliye kama wewe. Uwe juu kwa jina la Yesu, uwe kichwa kwa jina la Yesu, uwe ufahamu kwa jina la Yesu, uwe hekima kwa jina la Yesu, uwe maarifa kwa jina la Yesu.
Yes.
Sasa Mungu wetu ni zaidi ya kile tunachokijua. Kwa hiyo ukijua Mungu wako ni zaidi ya unachokijua, maana hautaogopa chochote, kwa sababu unajua hujui atakachofanya Bwana wakati huo. Na ndio maana hata kina Shadraka, Meshaki na Abednego inawezekana hawakujua kuwa Bwana ataingia kwenye ile tanuru ya moto. Hawakujua kuwa Bwana atawafungulia kwenye ile tanuru ya moto. Kwenye ile tanuru ya moto walifunguliwa wakiwa katikati ya moto. Haijalishi kuna majaribu yanakuja, haijalishi kuna maadui wanakuja, acha waje watakutana na Bwana, acha waje waone mkono wa Bwana, acha waje waone uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kujitetea, tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai, tetezi wako yu hai. Hauhitaji kujilinda, yeye atakulinda, yeye atakulinda, yeye anakulinda, yeye akulinda, Bwana akulinda, Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akupiganie. Yeye ni adui wa adui zako, yeye ni adui wa adui zako, yeye ni adui wa adui zako. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ndio maana tunapotembea kwenye neema ya wokovu, kwetu hakuna msiba, na ndio maana kwetu hakuna pepo linaloweza kuingia. Na ndio maana nikwambia, ukiona kuna pepo limekuvaa ni wewe umejichanganya kuna mahali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuna mtu anayemwogopa kama aliyeokoka. Na ndio maana anahangaika usiku na mchana kuhakikisha anakosana na Mungu wake ili apate mlango wa kuingia. Kwa sababu hataweza kuingia huyu mtu hata kama hajakemea. Hataweza kuingia huyu mtu hata kama hajaribu kazi zake. Hataweza kumvaa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kama uelewi vizuri, kaangalia kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Ayubu. Maandiko anasema shetani alikuwa anamtafuta Ayubu. Na ndio maana Mungu akamuuliza shetani, umenionea mtu wangu Ayubu? Akasema wewe hukumzingira. Mtu aliye na Mungu amezingirwa muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hutakiwi kulala kwa pressure. Hautakiwi kulala kwa mashaka. Maandiko anasema utalala usingizi wa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Zile siku za mtoto mchanga zinakuja kwako, kwa sababu hautalala kwa hofu. Haijalishi kuna upepo, hautaogopa kibaka, hautaogopa mchawi, hautaogopa mfuga majini. Wao watakuwa na kuogopa wewe. Hautawahofu wao, wao watakuhofu wewe. Hautawaogopa wao, wao watakuogopa wewe. Pokea moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu. Uwe na moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu. Uwe na moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu. Na ndio maana kwenye nafasi tulio nayo hautakiwi kuwa na hofu. Wewe ni binti, usiogope. Wanaokuambia wanaume wa kuoa siku hizi hawapo, nilikwambia huko kwamba hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe jua mume wako yupo, na atakayejichanganya anatafuta kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anayejichanganya kwa mchumba wako anatafuta kufa. Bwana Yesu asifiwe. Acha aende akafe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe nenda kamuulize Ibrahimu aliyemchukua mchumba wake, Mungu alimtokea huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kujitunza.
Mungu atashughulikia mambo yako.
Amen.
Usihangaike wewe kumlinda mwanaume, mlinde Bwana asiondoke. Na ndio maana Yusufu akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Bwana. Alikuwa analinda mahusiano yake na Mungu. Hivyo vingine Mungu anavikamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, binti, wewe kijana, linda mahusiano yako na Mungu. Hayo ndio ya msingi sana kwako, kwa sababu hayo ndio yatakao kusaidia wewe kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kwa sababu ukimwacha Bwana hautafika. Yeye ndio ametengeneza utaratibu. Yeye ndio njia ya kwako. Yeye ndio uzima wa kwako. Yeye ndio mwisho wa kwako. Wewe unapokuwa na yeye unao mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa na yeye unao mwisho. Yeye asubiri utaratibu, yeye ndio utaratibu. Aiserapa terapika. Kanisa, wewe ni utaratibu. Na ndio maana ukisoma kwenye Yohana ile sura ya 11, maandiko yanasema Martha akamwambia Bwana, ungekuwapo ndugu yangu angalikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipomwambia ndugu yako atafufuka, akamwambia najua kuwa atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Aliye na Kristo hasubiri siku ya mwisho. Aliye na Kristo hasubiri utaratibu. Anao utaratibu. Yeye ndio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana aliyeumwa miaka 38 anasubiri kuwekwa birikani. Biblia ikamwambia inuka, jitwike godoro lako uende. Kuna watu wanafikiri wataolewa mwakani. Kuna watu wanafikiri baada ya miaka miwili. Yeye akishakuwa ndani yako, akijua kiu yako, yale unayoyataka yanatokea. Yale uliyoyataka yanatokea. Yale uliyoyataka yanatokea. Bwana kuinua zaidi ya utaratibu ulioweka. Bwana kuinua zaidi ya siku ulizoziweka. Bwana kuinua zaidi ya miaka uliyoiweka kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu wakati mwingine unasema baada ya miaka miwili nitajenga nyumba yangu, mwakani nitanunua kiwanja changu. Bwana kupe fedha kabla ya huo mwaka kwa jina la Yesu. Bwana kuinulia watu kabla ya huo mwaka kwa jina la Yesu. Bwana kuinulia ajira kabla hizo siku kwa jina la Yesu. Unaweza ukawa uko chuo, lakini unaanza kuajiriwa ukiwa chuo. Kuna watu watakutaka ukiwa bado upo chuo.
Amen. Amen.
Hautakiwi kulia, hautakiwi kuhuzunika. Tembea na Mungu aliye hai. Yeye ndio wakati. Ule wakati unaofikiri unakuja, yeye ndio huo wakati, yeye ndio huo muda, yeye ndio huo muda. Sema yakasema. Sikiliza kwa makini. Yeremia akasema mimi ni mtoto. Alisubiri umri wote, lakini yeye ndio umri. Haijalishi unajiona wewe ni mtoto, haijalishi unajiona wewe ukoje, Bwana ndio huo wakati, Bwana ndio huo wakati, Bwana huo wakati wako, Bwana huo wakati wako, Bwana huo wakati wako, Bwana huo wakati wako. Kwa jina la Yesu. Wewe ni zaidi ya wakati unaojua.
Oh yes.
Na ndio maana yeye akiwepo. Na ndio maana Yeremia akasema mimi ni mtoto, akasema utakwenda kwa neno nitakalokuambia.
Amen.
Hicho ambacho Bwana anakuambia kinamuondoa mzee.
Amen.
Unahisi amekuzidi, atakuwa amekuzidi umri na miaka.
Yes.
Atakuwa amekuzidi ndevu.
Yes.
Lakini ulicho nacho ni zaidi ya ndevu zake.
Amen.
Ulicho nacho ni zaidi ya mvi zake. Ulicho nacho ni zaidi ya miaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unapokuwa na neno la Bwana, maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini lenyewe haipiti. Wewe haupitwi na wakati. Hautapitwa na wakati. Hautapitwa na wakati. Hautapitwa na wakati. Hautapitwa na wakati. Uwe mpya kwa jina la Yesu. Masaka.
Yes.
Ndio maana unapokuwa na neno la Bwana, kila inapotolewa unakuwa mpya. Hakuna
Amen.
Tulete niko tereha. Sura ya 6 maandiko yanasema wakamkazia macho Stefano, wakaona sura yake ile sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Stefano alikuwa zaidi ya Stefano. Hakutembea akiwa Stefano, alitembea akiwa ni malaika. Walianza kumuona malaika muda waliochelewa. Kuna watu wataanza kukuona muda ambao watakuwa wamechelewa. Maana namna ya onekano wako sio wanayojua. Wanachokiona sio wanachotakiwa kuona. Wanachokijua kwako sio wanachotakiwa kujua kwako. Asaya.
Yes.
Asaya.
Yes.
Asaya. Asaya. Bwana kufanya kushangaza. Bwana kufanya kushangaza dunia. Bwana kupe neema kushangaza dunia. Bwana kupe matendo ya kushangaza dunia. Bwana kupatia matendo ya kushangaza ulimwengu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu ni zaidi ya tunachokijua. Na ndio maana wakawaangalia kina Petro. Maandiko yanasema wakatambua kuwa ni watu wasio na elimu. Wakatambua ya kuwa walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuangalia ile elimu yao, waliona haikuwafanya wawe kama walivyo. Ile elimu yao waliona haiwafanyi wawe vile.
Yes.
Ila Yesu anaweza kuwafanya wakawa hivyo.
Oh yes.
Uwe zaidi ya elimu ulio nayo.
I receive the name of Amen.
Uwe zaidi ya elimu ulio nayo. Uwe zaidi ya elimu ulio nayo.
Amen.
Uwe zaidi ya elimu ulio nayo.
Amen.
Uwe zaidi ya elimu ulio nayo.
Amen.
Uwe zaidi ya elimu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Mm.
Wakaangalia wakasema, wakagundua watu wasio na elimu, lakini walichofanya ni zaidi ya wenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni zaidi ya inachokijua dunia. Dunia kuna vitu inavijua, lakini kuna vitu haitavijua. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu aliye hai. Yeye ni zaidi ya unachokijua. Yeye ni zaidi ya wanachokifahamu ndugu zako. Yeye ni zaidi anachokifahamu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Anachokifahamu mume wako ni kitu kidogo sana. Anachokifahamu mke wako ni kitu kidogo sana.
Oh yes.
Yeye anafahamu kitu kidogo sana.
Oh yes.
Lakini viko vikubwa ambavyo havijui.
Amen.
Viko vikubwa ndani mwako ambavyo havijui.
Amen.
Viko vyenye heshima kwako ambavyo havijui.
Amen.
Viko vyenye heshima kwako ambavyo havijui.
Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya yaumbike ndani mwako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Haya yaumbike kwako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Usije ukafikiri jambo rahisi. Maandiko yanasema apataye mke amepata kibali kwa Mungu.
Mm.
Maana ndani yako kuna nguvu ya upatanisho kati ya Mungu na mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana binti yangu upo muda, wewe dada, wewe mama, jiamini kwa sababu una nguvu ya upatanisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiachana na wewe ataona mambo yake yanavyoharibika. Ataona mambo yake yanavyobomoka.
Amen.
Waliokuwa wanampapatikia ataona wanaanza kumkimbia, wanamuona kama dudu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa wanampapatikia wataanza kuona kama anatoa harufu, haogi atakuoga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watamuona ananuka kikwapa. Wanampapatikia kwa sababu wewe upo, uliye utukufu wake, uliye heshima yake, uliye baraka za kwake, uliye upatanisho wake kati yake na Mungu.
Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wanaume wengine wana akili za ajabu ajabu.
Amen. Yes.
Anajiona kama yeye handsome. Na dunia ilivyowadanganya kwa wanaume wachache, anajiona yeye ndio kama ndio modo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajui ubora wake unatokana na wewe.
Amen.
Hajui heshima yake inatokana na wewe.
Amen.
Jitunze.
Yes.
Binti yangu wewe jitunze. Jitunze. Hautapata shida.
Oh yes.
Hautapata shida ila huko aliko cha moto atakiona.
Amen.
Huko aliko.
Yes.
Atakuwa kila kilala na kiuka.
Mm.
Atakujikuta tu anaita Adija, Adija. Esther, Esther. Esther, Esther. Kila kika anaona Esther yuko hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako jitunze, kwa sababu wewe ni zaidi atakao kutana nao.
Oh yes.
Wewe ni zaidi aliyowahi kukutana nao. Wewe ni zaidi ya hao makahaba. Wewe ni zaidi wanaojichubua. Wewe ni zaidi wanaojiuza. Wewe ni bora kuliko hao. Haijalishi anakuonaje. Haijalishi anakuambia hujasoma jiamini. Wewe ni bora. Haijalishi anakuona huna kazi, wewe ni bora. Ubora wako ulinganishi na kazi. Ubora wako ulinganishi na fedha. Ubora wako ulinganishi na mali. Wewe ni bora kuliko mali. Sasa Wewe ni zaidi.
Amen.
Wewe ni zaidi ya wanawake waliokutana nao.
Amen.
Wewe ni zaidi yao.
Amen.
Jiamini, unatokea hapa ndani, toka ukiwa unajiamini.
Amen.
Wa kwangu lazima atakuja.
Yes.
Haijalishi amecheleweshwa kwa namna gani, lakini ninachokijua anakuja.
Yes. Amen.
Ninachokijua anakuja.
Amen.
Kama Bwana alivyo zaidi.
Amen.
Ukichelewa kwenda kwa Mungu utaenda tu.
Mm.
Kuna wakati utaenda, iwe umetaka au haujataka.
Iwe hujataka. Yes.
Kuna wakati lazima utaenda.
Amen.
Hivyo ndivyo ulivyo wewe unayetokea hapa.
Amen.
Hivyo ndivyo ulivyo wewe unayetokea hapa ndani.
Amen.
Mungu anawafanya watu wake kuwa kama yeye alivyo.
Oh yes.
Hata kama atachelewa ila atakuja.
Yes.
Hata kama amechelewa ila atakuja.
Yes.
Atakuja.
Yes.
Atakuja.
Yes.
Atakuja.
Yes.
Kwako anakuja.
Amen.
Usihangaike.
Amen.
Usihangaike.
Amen.
Usihangaike kujibembeleza kwa mtu.
Amen.
Bwana atamleta.
Amen.
Bwana atamkusanya.
Amen.
Usihangaike.
Amen.
Usihangaike na mtu.
Yes.
Akisema hakutaki mwambie haya.
Mm.
Mimi ni hewa.
Yes.
Usipotaka utaninusa.
Hey, hey. Hey, hey.
Usiponinusa utakufa.
Hey, hey. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kama uelewi, kaangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3.
Mm.
Anasema aliyeokoka ni kama upepo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaangalia wakati anafufua ile mifupa kwenye bonde.
Amen.
Anasema upepo kutoka mashariki uvume, kutoka magharibi uvume, ili watokee watu.
Amen. Yes.
Kwa hiyo kama amekukataa wewe hawi mtu.
Amen. Amen.
Atatembea kama scraper.
Mm.
Atatembea kama mifupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Kwa neema tulio nayo inampatia uhai.
Yes.
Na ndio maana hata wakikukataa leo, kuna wakati watakukuta.
Yes. Yes.
Na ndio maana hata kama umemkataa Mungu, kuna wakati utaenda.
Yes.
Utaenda.
Yes.
Kuna wakati utamtafuta.
Yes.
Utabanwa, utamtafuta. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu waliooa, wanaume waliooa, mwishoni wao wanarudi kwa bibi mkubwa?
Mm.
Kwa nini wao wanarudi kwa bibi mkubwa? Kwa sababu yeye ni mwanzo. Na kwa kuwa yeye ni mwanzo, ni pumzi ya kwake.
Amen. Yes.
Bibi mdogo anaweza akakukimbia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda kutafuta mwingine, utakuta amekuja scraper anarudi kwa bibi mkubwa.
Mm.
Mke wangu tupendanage tu, mpendane wakati umekuwa scraper.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bibi mkubwa anaweza kuvumilia kwa sababu ni mifupa yake. Lakini kahaba hawezi kuvumilia mateso. Amezoea kujipodoa, amezoea kujiuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana uliyeko mahali hapa wewe usilie.
Amen.
Acha unakuja muda watakaolia. Wewe usihuzunike kwa sababu wewe ni shujaa. Na ndio maana Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine watakuja watakwambia, hey, umesikia taarifa za mume wako?
Amen.
Nimesikia, pole sana. Waambia wewe sio pole yangu mimi.
Mm.
Hiyo ni pole ya kwake yeye.
Yes.
Yaani ninamtukuza Bwana kwa sababu ni wakati wake wa kujulikana.
Mm. Amen.
Ni wakati wake wa kwenda kuonekana.
Amen.
Utamwona siku moja wamemsomba, wamebeba, wanaleta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe na pressure.
Amen.
Kusema imekuwaje? Usiwe na pressure. Mwambie baba vipi? Kuliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaliyokupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipate shida wala usimpapatikie. Kwa sababu saizi tulipofika wanaume wanajiona ujinga tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu kwenye neema ya Mungu ni bora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uelewi kwa nini Mungu alienda kuzungumza na Mariamu hakuzungumza na nani? Na Yusufu. Na kwa nini alienda kuzungumza na mke wa Manoa? Hakuzungumza na Manoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anataka kutengeneza taifa. Kwa nini hakuzungumza na muhusika anajifanya kichwa cha nyumba? Akakwenda kuzungumza na mtu ambaye sio muhusika, na mtoto atakayezaliwa habebi jina la huyo. Wewe ni wa thamani, jiheshimu. Jitunze. Wewe ni zaidi ya wanavyokujua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi alishawahi kulala na wewe, hakujui, wewe ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jitunze, jiheshimu. Na ndio maana aliyeokoka yeye ni zaidi. Ni zaidi. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka. Ile Kutoka, chapter cha Kutoka. Ukishakuwa unaye Mungu, Unakuwa zaidi ya mahali popote unapoenda, iwe wanakutaka au hawakutaki. Lakini ule ubora wako utawafanya wawe chini yako. Ule umaridadi wako ndio utakaowafanya wakae chini ya neema ulionayo. Hautalia wala hautajuta. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna watu wameandaliwa kwenye ofisi fulani, haijalishi kuna watu wameandaliwa kwenye taasisi fulani. Wewe umeandaliwa kutoka juu, hujaandaliwa kutoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawekewa na mwanadamu, umewekewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike kuwa sina refa, sina mtu kule ofisini. Tulia na Mungu wako. Yeye ni zaidi ya huyo aliyeketi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Okay, kitabu cha Kutoka sura ya 11. Sura ya 11. Kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitu ambacho anazungumza. Asema Mungu akawapatia kibali machoni pa Wamisri na watu wake. Haikuishia hapo. Maandiko anasema Mungu akampatia heshima Musa machoni pa wafuasi wa Farao. Walimkubali Musa kuliko Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko katikati ya watumishi wa kuzimu, haijalishi uko katikati ya waovu, haijalishi uko katikati ya watu wabaya, utakuwa na kibali kuliko hao walioweka. Utakuwa na kibali kuliko waajiri wao. Utakuwa na kibali kuliko waajiri wao. Uwe na kibali zaidi yao kwa jina la Yesu. Uwe na kibali zaidi yao kwa jina la Yesu. Uwe mkuu zaidi yao kwa jina la Yesu. Maandiko anasema huyo zaidi huyo Musa. Wewe ni Musa wa familia. Wewe ni Musa wa ukoo. Wewe ni Musa wa kabila. Kwa sababu kuna wengine wataokoka kwa sababu wanajua kuna Mhaya mmoja kaokoka. Kuna wengine wataokoka kwa sababu wanajua kuna Msambaa mmoja kaokoka.
Amen.
Kuna wengine wataokoka wanajua kwa sababu kuna Mdengereko mmoja kaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema zaidi Mungu anapokuinua na kuinua zaidi, hakuweki kwa level ya hao waliokuweko hapo. Kwa maana maandiko kwenye Efeso anasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Maana unatembea juu ya wakuu, unatembea juu ya wenye heshima, unatembea juu ya wafalme, unatembea juu ya wenye mamlaka. Hautembei kwa hao watakuwa wadogo.
Yes.
Ndio maana level yako sio ya kupambana na vidagaa huku mtaani, vishirikina vinavyoenda kwa wapunga pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinavyoenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe unapambana na ufalme wa giza, wanaomjua shetani. Wanaomjua shetani. Hawa wadogo wadogo hao ni wa kupuliza tu, wanaenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikatishwa na kupisha njia, lazima wakupishe. Na ndio maana neema tuliyopewa ni zaidi ya wanavyotujua.
Amen.
Niliwahi kukwambia siku moja walikuja wazee fulani wakasema, bwana tuambie ulienda wapi? Hivi ni kuokoka tu ndio kunako wafanyaga mnakuwa hivi? Nauliza kwa nini nikoje? Akasema hata nikoje niambie. Hata hivi ndio kuokoka tu au nyinyi mnatudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu cha ziada kinachojitokeza. Siku moja nikamwambia nilienda mahali fulani na mzee wangu mmoja. Nilikwambia walikuwa wanamuogopa, wanamwambia mchawi. Tulipofika kwenye lile eneo, niliposimama kwenye lile eneo, nilipozungumza maneno yangu mawili matatu, yule mzee aliniangalia, akanishusha, akanipandisha, akanishusha, akanipandisha. Kumbe ananisubiria.
Toka akasema, mjomba niambie. Nikamwambia nikwambie nini? Haya uliyatoa wapi? Nikamwambia ni Yesu. Akasema kumbe hivi vidini huwa vinasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hivi vidini huwa vinasaidia. Yaani vile alivyokuwa ananishusha ananigawanya, anajua ni katoto ka ndugu yake, na namna anavyoniangalia urefu nilio nao, alikuwa anapima kwa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa unaye Yesu haupimwi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi. Hakuna anayekupima akakuweza. Hakuna anayeweza kupima kimo chako akakuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayekupima wewe anataka kuzama.
Yes.
Anataka kuzama kama uelewi. Nenda kamuulize Farao, alijikuta amezama kwenye sheria za Musa za Mungu kwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Amwangalie Farao, alijikuta amezama kwenye sheria za Mungu wa Danieli. Akasema Mungu wa Danieli ndiyo ahimidiwe, kwa maana hapana Mungu awezaye kuokoa namna hii. Kwa sababu alipima akazama na yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekupima azame kwa Mungu wako.
Yes.
Anayekupima awe wa Mungu wako. Anayekutafuta awe wa Mungu wako. Anayekutafuta akawa wa Mungu wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema zaidi ya hayo, Musa alikuwa mkuu kwa watu wake, lakini akawa mkuu juu ya Misri yote. Na zaidi ya hayo, wafanyakazi wote wa Farao wakajikuta wamekuwa upande wa Musa.
Yes.
Sema wafanyakazi wa kuzimu.
Wafanyakazi kila mjumbe kila mfuasi
Sema kila mjumbe wa kuzimu. Sema kila mfuasi wa kuzimu. Kila mfuasi wa kuzimu. Inainuka upya leo.
inainuka upya leo, inainuka upya leo, inainuka upya leo,
Inainuka upya leo. Inainuka upya leo. Inainuka zaidi. Inainuka zaidi.
inainuka zaidi, inainuka zaidi, wakuu wao, inawageuza upande wangu, inawageuza upande wangu, upande wa Bwana, upande wa Bwana, upande wa Bwana,
Inainuka zaidi. Wakuu wakuu inawageuza wao upande wangu, inawageuza wao upande wa Bwana, wao upande wa Bwana, wao upande wa Bwana, wao upande wa Bwana. Ninayemtumikia, ninayemwabudu, ninayemtumikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
inayemwabudu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema mchana wa leo ninageuza kila waliokuwa upande wa Lusifa, waliokuwa upande wa Lusifa,
Mchana wa leo ninageuza waliokuwa upande wa giza, waliokuwa upande wa giza,